Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji, mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku. Yes, tafakari ya leo inatoka katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 6 kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akasema, akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Maneno haya ni mazuri na yanatuingiza rohoni kuweza kumjua Mungu wetu katika asili yake ya utakatifu. Huyu ni Isaya ambaye alikuwa ni nabii, alikuwa anamtumikia Mungu, lakini alikaa katikati ya watu ambao walikuwa wanamnajisi. Midomo yao ilikuwa michafu, hivyo basi na midomo yake ikawa michafu. Kwa hiyo kila alipotamani kuishi katika mapenzi yake Mungu kwa kumpendeza Mungu alishindwa, kwa sababu alikuwa katikati ya wenye midomo michafu na mdomo wake ulikuwa umeshaathiriwa. Kwa hiyo alikuwa naye ni mmoja kati ya kusema kama wanavyosema wenzake. Lakini alipata neema, akaona, akafunguliwa macho, akapelekwa, akatazama na akamuona Bwana. Akaona jinsi ambavyo maserafi, makerubi walivyokuwa wakihudumia madhabahu ile takatifu, jinsi ambavyo Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, alivyokuwa akihudumiwa, akiimbiwa, akiabudiwa, akiinuliwa, akisifiwa kwa maneno akisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wako. Na misingi ikatikisika, misingi ya vizingiti ikatikisika kila waliposema vile, maana Bwana alikuwa akifurahi. Lakini ndipo tunamuona sasa, tunamuona Isaya akiona kwamba hastahili wala hafai kukaa mbele za Bwana kutokana na hali aliyokuwa nayo. Ndiposa akasema, nimepotea kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Bwana. Majuto yaliingia ndani yake, akajisikia kwamba ni mtu aliyepotea na asiyefaa na asiyestahili. Lakini baada ya kuyaona yote hayo, yule serafi aliruka akachukua kaa la moto, akamwendea, akaweka lile kaa kwenye kinywa chake Isaya, na kaa hilo likaunguza mdomo wake, ulimi wake, ikateketeza ile roho iliyokuwa imekaa katika kinywa, katika ulimi, na uovu wake ukawa umeondolewa. Kilichokuwa kinamshikilia hata ashindwe kukaa vizuri na Mungu kikaondolewa. Nataka kusema nini katika hili? Maneno haya yanaugusa moyo wangu, maneno haya yanagusa maisha yangu, maneno haya nasikia yanagusa mpaka kwenye kilindi cha moyo wangu. Sijui kwako yanagusaje. Lakini nataka kusema nini katika neno hili ambalo Bwana amesema nasi? Ni kwamba hakuna mwenye uwezo wa kujiondolea uovu wowote ambao umemkamata. Hatuna huo uwezo, hatuna. Bali ni wakati tutakapokubali, siku ambapo nitakutana na Bwana kupitia neno lake, nitakutana na Bwana nikiwa kanisani, nitakutana na Bwana nikikutana na atakayenipa neno la Bwana, moyo wangu ubebe utayari, ili lile kaa la moto alilobeba malaika yule liweze kunitengeneza, liwekwe katika eneo ambalo shetani amekuwa akilitumia katika maisha yangu hata niweze kubadilika. Watu wengi tunaishi na tunajihesabia haki kwa sababu tu nimeona kwamba naweza kuomba, kwa sababu tu nimeona kwamba mimi namtumikia Mungu, naweza kufanya hiki na kile. Lakini nataka niseme neno moja. Tazama Isaya alivyokuwa mpaka amefunguliwa macho na kuona Bwana alikokaa na kuona ibada ile ikifanyika pale mbinguni, lakini bado alikuwa hajastahili mbele za Bwana. Sasa ni nini ninaona hata nione kwamba mimi nimestahili? Yamkini umekuwa ni mtu wa kuota ndoto za mbinguni. Yamkini umekuwa ni mtu wa kuota ndoto ukijua habari za watu, mpaka watu wakakufanya wewe ni mganga wa kienyeji wa kwao, msoma nyota zao. Wakitaka kujua kitu wanakufata wewe. Watu wakakufanya wewe ni nabii wao, watu wakafanya wewe ni muonaji wao. Lakini swali moja nakuja nalo kwako. Isaya alikuwa na midomo michafu, lakini alimuona Bwana, na siku alimuona Bwana alibadilika. Tangu ulipomuona Bwana, badiliko gani limefanyika katika maisha yako? Ama umebebea bango nini? Uthibitisho wa kwamba Bwana yuko pamoja nawe na umepata kibali kwake ni nini? Isaya akasema, ole wangu maana nina midomo michafu. Ole wangu maana ninakaa katikati ya watu ambao wana midomo michafu, watu wabaya. Na huko ndiko nilikopata haya, huko ndiko ndikojifunzia, huko ndiko ndikoharibikia, na huko ndiko kumekuwa nyumbani kwangu. Ole wangu, ole wangu, nani atakayenitoa mahali hapo? Nani atakayenisaidia katika hilo? Malaika yule akachukua lile kaa akaliweka kwenye kinywa chake na akaondoa ule uovu uliokuwa ndani yake. Haikuwa kwa nguvu za Isaya. Yeye Bwana akasema na Zerubabel, si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Na hapa kwa Isaya hakuweza mwenyewe kujiondolea, aliweza kufanya mengine, lakini hilo hakuweza. Leo lazima tufike mahali tukubali tunamhitaji Bwana, tunamhitaji Roho Mtakatifu ili aweze kutusaidia katika maisha yetu. Maisha yetu yaweze kubeba badiliko, maisha yetu yaweze kuinuliwa, maisha yetu yaweze kumwakisi Mungu Kristo Yesu ambaye ni Bwana wetu. Maisha yetu yaweze kuwa mfano mahali popote tutakapokuwepo. Neema ya Mungu iwe pamoja nasi. Nami niko hapa mchana wa leo, asubuhi ya leo, Bwana aweze kututendea. Basi Bwana yu tayari na kaa lake la moto katika mikono ya malaika yule kwa ajili ya kugusa kinywa chako. Tutakapofanya maombi haya, ninaomba ukaruhusu moyo wako, eneo lolote ambalo limekaa haliko sawa kwako, hebu ruhusu, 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 ruhusu Bwana aliguse kwa kaa lake la moto. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, Mungu wa mamlaka, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, niko mbele zako, nalibariki jina lako na kulitukuza. Sante kwa ajili ya saa hii nzuri ambaye Bwana umetupa, umesema nasi.
Nasi tumejua kwamba hatuwezi. Mara nyingi tumejitahidi wenyewe, tukatumia nguvu nyingi, lakini tumeshindwa kubadilika. Tumeshindwa. Wacha siku ya leo kila anayesikia neno hili na mkabidhi katika madhabahu yako. Ninaomba serafi uliyeshika kaa la moto ukaweka kwenye kinywa cha Isaya, unaweza kushika tena kaa hilo leo ukaweka katika masikio yetu, ukaweka katika vinywa vyetu, ukaweka katika macho yetu, ukaweka katika miguu yetu, ukaweka katika mikono yetu, ukaweka katika makalio yetu, ukaweka chochote ambacho kimekuwa kinahusika na maisha yetu kutuangusha. Wacha kaa lako la moto likaguse na kuondoa hiyo roho iliyokaa ndani yetu ya uovu, hata tukashindwa kuwaza mema, ikata tukashindwa kufikiri mema, tukashindwa kuyafanya yaliyo mema. Siku ya leo twajikabidhi mikononi mwako, tukiomba neema yako Bwana ikatutoshe na ukatukubali tena kwa utukufu wako Bwana. Turehemu na kutusamehe na ukatutakase, ukatufanye tena kuwa vyombo vipya kwa utukufu wako. Katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu atubariki. Amen.